Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, nina uhakika ya kwamba umeipata nafasi ambayo umeipata siku ya jana kuweza kukutana na video ambayo ilikuwa inamuonesha SHILOLE kuweza kujumuika pamoja na watoto wa Diamond Platnumz. Sasa mimi nimekusogezea ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kwa SHILOLE mara baada ya SHILOLE kuweza kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz, na mara pia baada ya Diamond Platnumz kuona kila ambacho kimefanyika na SHILOLE alipokuwa amefika nyumbani kwa Diamond Platnumz. Unaambiwa SHILOLE bwana jana alifika nyumbani kwa Chibu Dangote na aliweza kufika pale na kuweza kujumuika na familia nzima ya SHILOLE, amini ya Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz amecheka sana mara baada ya SHILOLE Kiingereza chake kuweza kuferi mbele ya Princess Tiffah. Mimi niko tayari kukujuza namna ambavyo hali halisi ilikuwa imejitokeza, lakini kabla sijakupeleka huko, hakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wangu wa kwanza kuzipokea update ambazo nakuwa nimezipokea pia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa unaambiwa mara baada ya SHILOLE kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz, SHILOLE bwana aliandika ujumbe ambao umenifanya mimi niweze kusogezea hii update. Aliweza kumwandikia kwanza Diamond Platnumz huo ujumbe na akamwambia Diamond Platnumz kile ambacho kimeweza kumtokea nyumbani kwa Chibu Dangote. SHILOLE aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mdogo wangu Diamond Platnumz, unajua kama Tiffah kanitoa jasho la nywele? Then akachia emoji za kucheka. Sasa majibu ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kucheka tu, kwa sababu tunatambua kwamba SHILOLE amekuwa ni sehemu ya warembo ambao wamekuwa wakijumuika pamoja na Diamond Platnumz kwenye mambo mengi, lakini pia SHILOLE amekuwa ni sehemu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni wapambanaji na wamekuwa na heshima sana kwa Diamond Platnumz, japo SHILOLE ni mkubwa kwa Diamond Platnumz kiumri. Lakini pia tunaweza tukaona hii caption ambayo SHILOLE ameweza kushare na sisi kwa kuanza kutambulisha umri wake kwa Diamond Platnumz. Amesema, mdogo wangu Diamond Platnumz, unajua kama Tiffah akanitoa jasho la nywele? So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuonesha kwamba ni haki na ni halali kabisa Diamond Platnumz kuitwa mdogo wake, kwa sababu tayari unaweza kuwa unaona ya kwamba SHILOLE ni mkubwa kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuja kurespond vizuri kwa kucheka mara baada ya SHILOLE kuweza kuandika kile ambacho alikuwa amekiandika. Lakini pia mara baada ya Diamond Platnumz kucheka vile, nimemwona Official Zuchu naye alikuja hapa pia akacheka, na nikamwona pia HB akaja akacheka, Joyce akacheka, lakini pia Aria alikuja akacheka, Official Nasma akacheka, na SHILOLE akasema sema nimepambana vibaya mno. Yaani haikuwa tu ya kwamba amenitoa jasho, bali pia nimepambana vibaya mno. Ni moja kati ya message ambayo SHILOLE pia ameweza kushare na mwana HAS_BILLION. Nikasema pia sina budi kuweza kushare pia hiki ambacho SHILOLE amekishare ili kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kiliweza kujitokeza. Lakini kwa ajili ya kusum up ni kwamba pia SHILOLE hakwenda hivi hivi. SHILOLE aliweza kumpelekea ugali ambao nimeona mpaka mheshimiwa Gerson Msigwa aliweza kuja hapa akacheka sana, akasema what? Ugali? What is ugali by the way? Na akawa amecheka sana. Esma Platnumz pia alipata nafasi ya kuweza kuja hapa na kuona kile ambacho alikuwa amekiandika, naye pia akaishia kucheka sana. Yani hakuwa na mbavu mara baada ya kuona kile ambacho SHILOLE alikuwa amekiandika. Na of course watu wengi pia wameweza kupenda kile ambacho SHILOLE alisema ya kwamba da, ila kiukweli nimepambana sana kuzungumza Kizungu, yani nimepambana kuliko kawaida. So ni miongoni mwa vitu ambavyo pia wana HAS_BILLION nimevipata, nikasema pia sina budi kuweza kushare na wana HAS_BILLION. Wakati ninapiga story na mrembo wangu namzungumzia Miss Billion, alikuwa ananiambia unajua SHILOLE ni sehemu ya watu ambao wanapenda kujipendekeza sana, na kujipendekeza kwake ndio kunakomfanya awe SHILOLE ambaye tumekuwa tukimuona. Mimi nikaipata hiyo nafasi, nikasema pia sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION kuweza kutazama kile ambacho SHILOLE amekizungumza. Ni miongoni pia mwa vitu ambavyo hatuna budi kuweza kujumuika navyo kwa namna moja ama nyingine. So mwana HAS_BILLION, unaweza pia ukawa unaona kile ambacho amekizungumza Miss Billion kimeweza pia kunipa airtime ya kuweza kugundua kwamba miongoni mwa siri za mafanikio ni kujitoa akili, kujipendekeza iwezekanavyo pale ambapo panakuwa hapana madhara, na mwisho wa pili ama mwisho wa siku pia kuhakikisha kwamba kile ambacho kinakufanya ujipendekeze kwacho kinakuletea matunda kwa namna moja ama nyingine. So kwa upande wa Shilole kuweza kubeba mapotipoti yake, mahotpot yake na vitu vingine ambavyo alikuwa amevibeba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Zara anafurahia kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku kimemfanya tuweze kumuona hapa ambapo tumeweza kumuona. Yani leo tunaisogeza story kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION, lakini pia leo tunaisogeza story kwa ajili ya kile ambacho kimejitokeza, na moja kwa moja pia imekuwa ni kama sehemu ya promotion kwa upande wa mrembo wetu Shilole, kwa sababu hakuna ambaye angetambua kama Shilole alipata nafasi ya kuweza kufika nyumbani kwa Diamond_PLATNUMZ kutokana na hiki ambacho amekifanya. So mwana HAS_BILLION, hiyo ni moja kati ya news ambayo nimeipokea, ikabidi pia nisogeze kwa ajili yako, lakini pia niko tayari kukusogezea habari nyingine ambayo Shilole ameweza kushare na mimi kwa ajili yako, lakini nikusisitize, iwapo kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wangu wa kwanza kuzipokea update ambazo nakuwa naziweka hewani mara baada pia kuweza kuzipokea. Na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Ni masaa 24 24/7 mara baada ya kuweza kuipokea. Make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wangu wa kwanza kuweza kuzipokea update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa sasa nikutakie time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
How are you, my friend? How are you? Tell me. Are you okay?
Yeah.
Did you eating before?
Yeah.
Do you eat? What did you eat?
I don't know.
You don't know it? I come with the food. You know, I have shishi food. You know shishi food?
Yeah.
Yeah. Take the naomba mfuko nimpatie mwanangu chakula. Eat, you can eat rice, ugali, chips with chicken. Okay? Huh?
You know what is ugali? It's pap.
Ugali is like
Pap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.